Hedwiga, Tarimo and Andrea. Who is Hussein, CEO Azam Dewji, UNICEF, Kajenjere Trading Company Limited, Salima Oxygen Limited, Jumuiya ya Wafanyabiashara wa Kariakoo ya Tanzania, Mkuu wa Mashtaka, Mkuu wa Kamishna Mkoa wa Dar es Salaam, Mkoa wa Temeke, RMO, GSM, Budoe, Toshkago, TRA, Abu Hatham Smartphone, Mabeo, Kidimatulu Umma, Jipsa, Ray Home Deco, Manfu, Ladies on Fire, Vodacom Foundation, Abigail Cham, Alexia Hospital, SSS Fashion UK, Mamlaka ya Bandari Tanzania, Surkash, Scout. Siwezi kumsahau mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na timu yake, katibu mkuu ofisi ya waziri mkuu maafa, pamoja na waheshimiwa mawaziri mbalimbali ambao pia na wao wameshiriki kwenye eneo hili. Napowatamka hawa kwa wamefanya kazi ya kuleta vifaa mbalimbali, lakini kwenye uokozi, jeshi la uokoaji na zimamoto ndiye kinara wa zoezi hili, akiambatana vyombo vyote vya ulinzi wa usalama ikiwemo na JWTZ, Suma JKT, polisi, Mgambo mkoa wa Dar es Salaam, Red Cross wamekuwa hapo masaa yote, Scout wakati wote, kikosi cha maafa wakati wote, lakini wananchi mmoja mmoja wameshiriki pamoja na jumuiya wachimba madini yenye uzoefu wa kuokoa watu kutoka kwenye shimo. Siwezi kuwasahau madaktari, wauguzi na sekta ya afya kutoka Muhimbili, hospitali zetu zote za serikali na binafsi, ndugu na jamaa wanaofiwa tulikuwa nao wakati wote, wamekuwa wakisaidia hiki na kile, na kila mmoja ambaye ameshiriki kwa uwazi mkubwa. Nimelazimika kuwasoma mmoja mmoja kwa sababu mchango wao wameufikisha pale kwa wakati. Tunawashukuru nyote kwa michango hiyo. Kazi bado inaendelea, lakini tumeanza kuona watu wachache wakitumia fursa kukusanya michango kwa jamii bila kibali. Nataka nitumie nafasi hii kuonya umma wa wale wachache ambao wanatumia fursa ya ajali hii kuwachangisha Watanzania bila ya chombo hicho kuwa kinafahamika na kamati ya maafa ambayo iko pale site. Kama ambavyo mmeona binti mmoja kwenye mitandao anawachangisha watu kupitia namba yake ya simu. Hatumjui na kibali hicho amekipata wapi, na tayari ashakusanya fedha. Huyu nimeagiza atafutwe na jeshi la polisi, aje aeleze nani alimpa kibali, amekusanya shilingi ngapi, amezipeleka wapi, na kwa nini alifanya hivyo bila kibali. Kwa sababu hataki kuruhusu kuwa na mianya kuwasumbua Watanzania wakiwa kwenye huzuni, wewe unachangisha kwa maslahi yako. Kwa hiyo jeshi la polisi, tafuta mtu anaitwa Jennifer Jovin popote alipo, aweze kusaidia jeshi la polisi, aeleze nani alimpa kibali. Shughuli yoyote ya maafa ina utaratibu na huwa inatolewa maelekezo, na maelekezo haya kama ambavyo alivyotoa waziri wa nchi, iko namba maalum ya Benki Kuu ambayo inapokea kwa kipindi hicho cha maafa, na fedha yote hupelekwa kwenye maafa husika. Hakuna tangazo lililotolewa kabla, wakati huyu anaendelea kukusanya hiyo fedha, na kama anasikia bora atangulie jeshi la polisi yeye mwenyewe akajisalimishe kabla wao hawajamfuata na kumtafuta huko aliko. Hii hatuwezi kuiruhusu. Tukiwa tunaendelea na kazi ya uokozi, Lile eneo pale tumeweka zuio, mkuu wa mkoa na kamishna jenerali anayehusika na uokozi na zimamoto atalitamka na kuweka alama za kwamba eneo hilo liachwe wazi kwa ajili ya shughuli ya uokoaji ili kuweza kuhifadhi vifaa vinavyohitajika, ili kuruhusu nafasi ya waokoaji. Hatukuzuii kusaidia zoezi la uokoaji, basi utawasiliana na waokoaji ili uruhusiwe kuingia eneo hilo ushiriki kikamilifu. Na kamishna jenerali yuko hapo wakati wote na anaendelea kuruhusu wananchi, taasisi, lakini pia wajasiriamali ambao wangependa kushiriki kwenye hatua hii. Jambo hili ni jambo zito lenye huzuni kubwa, na kwa kweli tuko hapa si kwamba tuna furaha, lakini lazima tupitie hatua hii kuweza kuwasindikiza ndugu zetu waliotangulia mbele za haki. Ndugu wa Tanzania wenzangu,